Na magazeti na Mkatavi TV.
Hii hapa Alhamisi njema kabisa, tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2021. Karibu tena tena kumekucha hapa ni kudavulie magazeti yetu haya hapa pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii. Mpenzi mtazamaji, Alhamisi wenyewe nakwambia Throwback Thursday. Mpenzi mtazamaji, basi leo hii tunaanza na gazeti gani? Tunaanza kimichezo michezo leo, anakuambia kishindo kinakuja. Azamu imetimia kinoma. Imetimia United ndani moto nje moto. Yanga anakwambia watamba show ya wa Nigeria imeisha, mkakati wa ugenini wamalizika. Anakwambia Manara aliamsha dude upya. Premier League Jumamosi ni Arsenal pamoja na Roch City saa 11 jioni. Mastaa wa Pania Simba Day anakwambia Magalu asema ana surprise banda Msimbazi ipo level nyingine kabisa. Fei Toto msiogope, hii ni Yanga mpya. Hili ni gazeti la Mwana Spoti katika kurasa zake za mbele kabisa. Ukurasa wake wa nyuma nakwambia namba 1, profesa wa hesabu asema CR7 ni mwanasoka bora zaidi duniani. Katika ukurasa wake wa nyuma kabisa gazeti hili la Mwana Spoti. Gazeti la Mwananchi wanakwambia matumizi ya shilingi trilioni 1.3 kutoka IMF, anakwambia unyama kwa madereva wa maroli, utekwaji, unyanyasaji wa shika kasi huku Zambia DRC zikitajwa. Balozi aeleza serikali yaingilia kati. Rais Samia alivyosimikwa uchifu mkuu. Polisi yaibuka na mapya ya Hamza. Uchunguzi wa jikita kufuatilia mtandao wake ndani na nje. Anakwambia nduguze bado wanashikiliwa. Lungu la Nemki kwa wengine, anakwambia kutua leo hii hapa. Katika ukurasa za nyuma anakwambia Taifa Stars ina kazi ya kufanya. Yanga yafafanua kukosekana kwa Aucho. Huyo ni Mayele. Moja kwa moja tuchukue gazeti hili hapa la Majira, wanakuambia jela maisha kwa kumuingilia kinyume na maumbile mtoto. Baba aliyeoa binti atupwa jela miaka 30, ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Siri nzito za tukio hilo anakuambia za nikwa mkoani Mbeya, mtoto wa miaka 6 abakwa hadi kufariki. Rais Samia atawazwa kuwa mkuu wa machifu. Wanakuambia mchango wa mbunge Lambari wa Chadema watikisa bunge. IMF wanakuambia yaimwagia serikali trilioni 1.3 kukabili corona. Katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma nakwambia NMB yanogesha mashindano ya gofu ya Lugalo. Yanga wanakwambia wasubiri majibu ya FIFA ni kuhusu ITC ya Aucho Manywele Dijuma, anakwambia waja na Return of Champion. Kimu anakwambia kuiongeza makali safi ya ushambuliaji Taifa Stars. Habari Leo wanakwambia 75% ranchi za taifa kupewa wafugaji. Mpango haimiza ushirikiano Afrika na Caribbean. Pia nakwambia trilioni 1.3 zapatikana kukabili athari za corona. Ujerumani yatoa bilioni 68 za miradi ya uhifadhi. Uchumi wa nchi wazidi kuimarika. Idadi kubwa ya watalii wanaoingia nchi katika kipindi hicho. Mwenendo huo anakwambia unaashiria kuendelea kuimarika kwa sekta ya utalii nchini. Samia ataka utamaduni ukuze uchumi, anakwambia asimikwa uchifu wa machifu, ataka matamasha mikoa yote. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mbio za kufuzu kombe la dunia za noga. NMB yatoa shilingi milioni 60 kudhamini gofu. Yanga yakimbilia FIFA. Serikali ya ipa Stars milioni 10. Pozen atangaza vita kombe la dunia. Gazeti la Nipashe wanatupasha kwamba mapingamizi serikali tozo miamala yatupwa. Koti kuu yasema hayana msingi. LHRC sasa kuwasilisha hoja ya kupinga. ACT yamtaka waziri kikao msajili polisi. Haya Haya, ndo ameandika hivi. Pia nakwambia tapeli aibuka mradi Magomeni Kota pale. Samia mkuu wa machifu Tanzania, wanawake wapata neema ya kuwezeshwa kiuchumi. Katika ukurasa nyuma hapa nakwambia Gomzi apagawa na ubora wa nyota Simba. Yanga pigo kumkosa Aucho D Juma Mayele, uongozi wa wai FIFA, huku mashabiki yao wao wakiwekwa kiporo kuingia uwanjani Jumapili. Gazeti la Uhuru wanakuambia Ujerumani yatoa bilioni 67.82 kwa ajili ya uhifadhi endelevu. Waziri bei ya mwani kupanda kiwanda kukikamilika. Usikose kusoma gazeti la Uhuru Vijijini kila Ijumaa. Kishindo cha Samia akisimikwa chifu, anakwambia apewa jina la Hangaya, akimaanisha nyota inayong'aa. Ataka utamaduni uwe sehemu ya kutangaza utalii wa nchi. Awaomba machifu kuhamasisha kulinda mila na desturi. Wasomi wazungumzia trilioni 1.3 za IMF. Pia nakwambia Majaliwa awapa maagizo mazito mawaziri ujenzi wa mji wa serikali. RC anakwambia awashusha presha wakazi wa Magomeni Kota. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanatuambia kwamba serikali yawashusha neema sekta ya usalama, yashusha neema sekta ya usalama ya sanaa na pamoja na utamaduni, sababu ya mastaa Yanga Sport Club kukosa TIC zatajwa pale. Wachezaji wa Taifa Stars anakwambia wajazwa noti. Jamvi la Habari wanakwambia sita mbaroni kwa utapeli wa ajira pale Moshi. Chifu wa machifu umoja anakwambia machifu Tanzania wampa Rais Samia jina Hangaya, manake ni nyota inayong'aa. Pia anakwambia jitihada za Rais Samia zazaa matunda. Anakwambia viashiria ukuaji uchumi vyaendelea kuimarika nchini. Rais Mwinyi avunja bodi, atengua uteuzi. Ukurasa nyuma nakwambia serikali ya zawadiwa shilingi milioni 10 ya wazawadia milioni 10 Taifa Stars. Bashungwa aipongeza baada ya ushindi dhidi ya Madagascar. Manara, Fiston Aucho na D Juma hawatacheza dhidi ya Rivers. Pia nakwambia wachezaji wawili wa Argentina kupigwa faini Uingereza pale. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio haya nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Alhamisi leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka ni 2021. Hii hapa ni Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, endelea kukaa hapa na punde sio punde na kuletea matangazo ya Amka na BBC hapa hapa uweze kujua nini kinachoendelea ulimwenguni. Hapa tuko kuna kujuza kilichokuwa kinaendelea nchini Tanzania kutokea magazeti yake yote haya hapa. Basi Amka na BBC itakwambia kinachoendelea katika ulimwengu huu hapa duniani nzima kwa ujumla. Nikutakie asubuhi njema.